Shame on you. Nyinyi na baba zenu. Wasema uchumi umeenda ubaya, uchumi haijaenda vibaya, uchumi uliupeleka wewe pabaya. Nao sasa sijui analetwa watu, yule jamaa alikuwa security, akiua watu, akiweka katika mito kila siku, Wakamba na wengine wanapata vijana wao katika mito. Mumeelewa kwamba Kalonzo hakuna mahali anaenda. Leo jamaa anakaa kwa barabara ati anaongojea revolution ya Chelsea. Martha Karua ile kiburi yake na arrogance alipokuwa minister wa water alafu wa justice will never be seen again in this country. Mumeweka wenzenu katika hali duni, sasa mnatupa sisi lecture. Ni ule ujinga tu wa watu wanajiita wakereketwa wengine, hawana mwelekeo, wanapinga kwa ajili watu wanapinga. Hii serikali kwa mapenzi ya Mungu na nguvu za raia hakuna mahali inaenda. Asante sana. Hata mimi nikushindikiza hizo salamu za Kawaya, manake alikuwa ameniambia pia niwasilishe salamu zake kama mmoja wa wale anayekaa katika NEC ya chama kinachotawala Kenya, United Democratic Alliance, tukiwa katika ushirikiano na vyama vingine katika Kenya Kwanza na katika mpangilio wa ule muungano wa ushirika Broad Based Government. UDA, UDA. Mwanzo langu la muhimu ni kuwashukuru sana kwa hii heshima ya kuja hapa ndani ya chama cha UDA mkiwa mmeongozwa na ndugu yangu Patrick ambaye Musili pamoja na ndugu yangu wa miaka mingi sana huyu ambaye ndio chairman wenu wa Embakasi, maana ndugu yangu Mulinge, na pia vile vile mkiwa mumeandaliwa hii karamu na hii nafasi na watu ambao pia walikuwa wametangulia mbele yetu sote ndani ya UDA, huyu ndugu yangu Joseph Mulili. Huyu nilikuwa pale wakati mimi najuana vile William Ruto amejipanga, nikasikia pia wako na jamaa anaitwa Mulili. Mimi nilikuwa nimeamini labda iko namna Kalonzo anaweza pita katikati, kumbe Mulili alijua kitambo hakuna katikati, yeye akaja akatuongojea hapa ndani ya UDA. Leo yeye ni mkurugenzi katika masala ya fedha ndani ya UDA. And I'm sure one day Mulili pia atakuwa katika viongozi wa kutajika, wa kuheshimika ndani ya taifa la Kenya. Wajua hichi chama ama hii serikali tulitumia bottom up economic transformation. Kutumia neno transformation lilikuwa ni badala ya kutumia neno mapinduzi. Yalikuwa ni mapinduzi ya waraia ili kuweza kubadilisha mpangilio wetu wa kisiasa kikamilifu, mpangilio wetu wa kiuchumi kikamilifu, sio kubahatisha. Ndio nasikia wale wengine ambao baba zao waliongoza hizi nchi, wao wakaendelea wizi wa baba yao, wakaendelea zile sera za baba zao. Sasa wanasema oh, mnabadilisha. Ndiyo, tunabadilisha, tunageuza, tunapindua. Hii si ile serikali ya kufuata nyayo, hii ni serikali ya kuweka mkondo wake mpya. Kwa hivyo ndio wengi wanajiuliza, oh, imekuwaje tulikuwa sisi tunaishi na NHIF? Baba zenu waliahidi kuondoa umaskini. Baba zenu waliahidi kuleta afya. Baba zenu waliahidi kuondoa masala ya ukosefu wa elimu. Baada ya wao kuondoka na nyinyi kuondoka, Kenya iko na umaskini zaidi, ukosefu wa afya ni zaidi, ukosefu wa elimu umepinduka, umaskini wamekuwa maskini zaidi, matajiri wachache wamekuwa matajiri zaidi. Kwa hivyo itawezekanaje sisi watoto wa maskini, watoto wa mahasla, tuendelee na mkondo wa waanzilishi wa taifa ambao ni waanzilishi wa uwivi? Kwa hivyo wengi wakisema NHIF, Ingekuwa tumebakia pale pale. Hatubakii pale pale na haturudi tena kule. SHA imeanza na SHA inaendelea. Kwa ajili tuliwaambia walipe kodi zaidi. Tuliwaambia wale mabwenyenye ambao wametoa ahadi ya kwamba watatoa watu katika umaskini, wakaja wakatuibia mashamba, wakaja wakatuibia rasilimali, wakawa matajiri. Siku hizi wako na vyombo vya habari ambavyo vinaeneza propaganda. Wengine wanamiliki kule, wengine wanamiliki kule, wanaandika headline kila siku za uchochezi na matusi. Tukawaambia hata na hizo changamoto zenu mbovu, sisi tutaendelea na kuwa na ile focus, tutaendelea mbele. Kwa hivyo mimi nilileta Linda Mama, lakini sisi tunasema wewe ni Linda Mama, sisi twalinda mama na watoto wake na jamii yake. Linda jamii. Sisi hatukuja kuondoa ile ulioleta, sisi tumekuja kugeuza na kuimprove, kuirekebisha na kuifanya bora zaidi. Wewe ukasema tuchunge masala ya delivery, sisi tukasema tuchunge matibabu ya prenatal au antenatal na postnatal. Wewe ukasema tuangalie mambo machache peke yake kama vile kuzalisha, sisi tukasema hata complications zozote zikitokea pia tuziangalie. Wewe ukatoa 5,000 katika uzalishaji, sisi tukatoa 10,000 na tukasema yule atakayezalisha katika hospitali ya kibinafsi tutatoa 32,000. Kuna makosa gani? Hii ndio ile Kenya ambayo tunataka kuhakikisha kila mtu ana heshima. Ulisema mtaweka watu katika majumba na katika muondoe katika zile makazi duni. Mumeiba mashamba, mumeiba White Highlands, mumetuibia pwani, mumeiba Ukambani. Wakenya wote sasa wanakaa katika informal settlement slums. Ikawa ni janga, kambi ya umaskini. Tunazivunja hizo kambi za umaskini na tunachukua kodi. Mtalipa kodi za kuleta usawa. Inasema katika katiba ya Kenya ile muliapa nayo, ile mulioiweka, mulioipigia kura. Kuna kitu kinaitwa social justice, haki za ujamii, za kijamii. Kuhakikisha wale wako katika mahali pabaya wameinuliwa kabla wale walioko mahali pazuri nao pia kuendelea mbele, ili Kenya endelee mbele kwa pamoja. Those who are worse off to be better off before those who are better off become well off. Sisi tumesoma bwana, hatukwenda ma university kulewa. Watoto wa maskini pia wako na maarifa. William Ruto anaamka asubuhi, anaamka na chai, sio na wine. Anaamka na kitabu na Biblia na ucha Mungu. Na wengine wote sisi tunafuata huo mkondo. Hii nchi hatuiendeshi kiolela, tunaendelesha kwa mpango. Tulipoingia katika uongozi tulisema haya, huyu jamaa ameharibu uchumi, alipatiwa pasi na Kibaki, pakawa kidogo afadhali, yeye akafunga on goal. Tukasema hatutolaumu, tutarekebisha. Hawa ni wale watoto tuwapa kura kwa ajili ya jina la baba zao, sio uwezo wao. Tukasema tutafanya nini? Tutadeal na inflation. Tutadeal nayo vipi? Tutahakikisha tumezalisha zaidi. Tukasema tuache kuchangia masala ya utumizi, tuchangie masala ya uzalishaji. Let's not subsidize consumption, let's subsidize production. Mungu naye akaleta mvua na sisi tukawapatia na ile masala ya mbolea. Leo watu wamezalisha mahindi, hatuna haja tena kuimport. Sukari ziko katika viwanda vyetu. Mungu naye akatuletea mvua. Mungu ni kama nani? Maombi yetu leo Kenya haina haja, iko na mazao ambayo imetuletea kitu inaitwa food security. Bei zikaenda chini. Tukasema tutumie maarifa ili tu stabilize ile shilingi ya Kenya. Tukaondoa control za Central Bank, tukawacha shilingi yolewe wenyewe katika masala ya ngazi za kimataifa. Tukaamua kwa vile mafuta ndio inatumia zaidi pesa zetu za kigeni, Tufanye kitu inaitwa G2G, fikra ambayo haijawahi kutumika, ambao sasa hata madola mengine wanajaribu kuiga. Maarifa juu ya maarifa ya William Ruto na watu wa Kenya Kwanza. Wakaenda kwa Waarabu wakaambia, Mungu amewajalia nyinyi nafaka, amewajalia nyinyi neema, tupatieni sisi fursa na sisi tupia tuchukue haya mafuta, tutawalipa baadaye, deferred payment ya miezi 6. Tukahakikisha katika ile tukawa na kitu inaitwa, tukaleta hapa, tukaambia wale zile makampuni zetu OMC waweze kulipa kwa shilingi ya Kenya ili tuache kusomba zile dola katika soko. Shilingi ikawa na heshima, demand ya dola ikashuka na shilingi ikastabilize. Shilingi ikateremka kutoka 167 ikaja 128, 129. Na sisi sasa ikawa kuleta vitu ndani ya Kenya ikawa afueni zaidi. Tukaendelea tukasema tuangalie mambo ya vijana. Tukaanza kazi majuu. Iko shida gani kama hakuna kazi kwenda kutafuta ajira kwingine alafu ulete utajiri kwenu? Jamii za Morocco, jamii za Waturuki leo wamejenga jamii ndani ya Europe. Kuna jamii huko. Hata ndugu zetu wa Kisii wamejenga jamii Minnesota na wanaleta utajiri wao hapa. Leo kazi majuu tumepeleka karibu wa Kenya vijana 400,000. Tukasema kazi mitandaoni, vijana wakiweka content yao itaweza kuwa monetized, ipate fursa ya kupitia Meta kupata pesa. Leo vijana 180,000 wanapata maisha yao kupitia mtandao. Tukasema kazi kwa ground. Tukaanza ujenzi wa nyumba, sio tu kwa ajili ya nyumba, lakini kuleta ajira. Leo vijana 500,000 wameajiriwa moja kwa moja katika ujenzi wa nyumba ndani ya taifa la Kenya na katika masala mengine ya ujenzi ya infrastructure kama vile barabara, masoko na kadhalika. Iko shida gani watoto wa wenzako wakipata kazi? Na wengine indirectly, wale ambao ni kina mama wanauza katika site na wengine karibu milioni 1 pia wamepata ajira kupitia hiyo mpangilio ya serikali hii. Alafu wakawa na kejeli William Ruto kupitisha barabara katika maeneo ya kaskazini magharibi, Northern Kenya.
Kwa hivyo hii serikali inaendeshwa na maarifa.
Watu miaka 60 hawajaona barabara ya lami.
Ndugu yetu Uhuru Kenyatta, na hatumlaumu,
Shame on you.
kabla kuondoka miezi 6
Nyinyi na baba zenu
akaweka sahihi mikataba ya kujenga barabara especially maeneo upande mmoja wa Kenya.
mumeweka wenzenu katika hali duni, sasa mnatupa sisi lecture za utovu wa adabu, privileged, spoiled brats, hawajazoea kuwa na maarifa isipokuwa kuharibu.
Akatuacha na gharama ya trilioni 1 contract ambazo ameziandika na contractors ambao hawajawalipa.
Na ili ionekane nini? William Ruto amekataa kujenga barabara kilomita 1300 akaziweka mahali pamoja. Alafu wakawa na kejeli William Ruto kupitisha barabara katika maeneo ya kaskazini magharibi, Northern Kenya. Watu miaka 60 hawajaona barabara ya lami. Shame on you. Nyinyi na baba zenu mumeweka wenzenu katika hali duni, sasa mnatupa sisi lecture za utovu wa adabu, privileged, spoiled brats, hawajazoea kuwa na maarifa isipokuwa kuharibu. Ha? Hii serikali kwa mapenzi ya Mungu na nguvu za raia hakuna mahali inaenda. Na katika awamu ya pili, na tukimaliza awamu ya pili, tutaweka UDA itaweka rais mwingine ili kuendeleza yale mipangilio na ule msingi wa awamu ya kwanza na ya pili ya William Ruto. Kwa hivyo sisi msituone tumenyamaza, ni vile twaona mambo yanavyoenda. Wewe ati serikali ya Kenya nao sasa sijui analetwa ati yule jamaa alikuwa security akiua watu akiweka katika mito kila siku, Wakamba na wengine wanapata vijana wao katika mito. Wacha niwaambie bwana, mimi leo na watu wa pwani mliowaita wavivu, na hizo zilikuwa ni kasumba za wale walianzilisha taifa. Wa pwani wavivu, sijui Wajaluo watakukojolea, sijui wale wengine Nazi kuanguka. Wajue wale sijui wale Waluya watu wa kufanya kazi majumbani na gate. Wale Wakamba wakasema juu wakina mama wenu. Sijui wale, kila mtu akawekwa kasumba, negative stereotypes. Sisi tunajua biashara. Sisi tukiona mbesha, sisi tunafanya tunapata. Hata mimi nikiona mbesha siku hizi na roho, acheni bwana. Wewe kazi yako ni kwenda kulima kwa serikali. Siku procurement imekauka, wasema uchumi umeenda ubaya. Uchumi haijaenda vibaya, uchumi uliupeleka wewe pabaya. Wewe sasa huna procurement opportunities, ndio umekosa fikra na maarifa ya kujiendeleza. Utajiri wa kwenda katika serikali, kutumia fursa ya serikali kujipatia makandarasi za serikali. Brainless. Haina akili. Who cannot do that? Nani anaweza kushindwa kufanya hiyo Mulinge? Nani? Ati wewe unakuwa mfanyibiashara, kazi yako ni kulemea taasisi ya serikali, kuilima na kuiwinda. Ati alafu mimi ni tajiri, unatupigia mbinja. Wewe wacha bwana. So wale wote wanaolalamika, na wajua mimi nawaona hii Nairobi wanakaa hoteli wakinywa wine wakijaribu ati kutupangia. Ni kwa vile procurement opportunities zao zimeisha. Hakuna. Sasa procurement za Kenya wote, na sasa tunaweka katika EGP, e-government procurement. Pambana na Wakenya ndani ya e-government. May the best man or woman win. Tunaleta usawa katika hii taifa letu. Sasa acha niwaambie kitu. Nikiwaambia sisi watu wa pwani, sisi pia na kura zetu ambazo labda zinakaribiana na za jamii ya Wakamba, tumejipanga. Nyinyi mmekwenda Wiper, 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 kumbe mnajifuta tu. Wiper, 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 mnajitoa taratibu. Taratibu. Wakamba walikuwa wamezoea serikali bwana. Kina Mulu Mutisya, majenerali wakubwa wakubwa, mawaziri wakubwa wakubwa. Leo jamaa anakaa kwa barabara ati anaongojea revolution ya Gen Z. Gen Z wanajua pia ile kitu tunafanya. Wanajua kiongozi. Mimi nimekusoma nikiwa high school, primary school. 1983 Kalonzo akianza uwaziri ama siasa, mimi nilikuwa standard 2. Yes. Nimeng'ang'ana. Sasa hii mimi niko kwa serikali, yeye yuko kwa barabara. Hey, wacha mchezo bwana. Maarifa. Maarifa. Mimi nikiangalia ile serikali ya William Ruto kidogo nimetoa ushauri hapa na pale. Tumeona maspika, tuko na mawaziri, tuko na majenerali katika jeshi, ma lieutenant general tena sio hivi hivi tu, ma major general katika idara za usalama tuko, ma board member, ma chairman wa maboard, na ni utumizi wa maarifa. Sometimes ya kimaisha, wacha kutumia nguvu mingi, tumia maarifa. There's a time to work hard and a time to work smart. Sasa nyinyi Wakamba na sisi lazima we work smart. Wajua nyinyi na sisi tuko na tabia moja ambaye sijui ni tabia nzuri ama mbaya. Tunasemekana kama nyinyi, oh, Wakamba watu wazuri, watulivu, wako loyal, wanakubali wageni, hawana ubaya, hawana kashfa, hawaibii mtu, hawanyang'anyi mtu. Sasa hiyo sijui ni sifa nzuri ama sifa mbaya. Maana hata sisi tunaambiwa hivyo hivyo. Wapwani wenyewe watulivu, hawatukani mtu, wamekaa salama, wamekaa hawana ubaya kama Wakamba wenyewe. Alafu wabaya wanatulima. Hey, wache. Na sisi kidogo sasa tuongeze network. Sasa sisi pia kidogo kidogo ukitupiga kumbo na sisi tutakupiga ile ya kuonekana. Na vile watu watuamini sisi ni watu wazuri, tambia tukumpiga bwana.
Wajua kwa ni mtu mzuri, ukipiga mtu kisukusuku, ukaenda ukisema Mulinge Musili anipiga kisukusuku, amwambia watu wasema wewe acha kumsingizia Musili bwana. Musili hapigi watu. Sasa sisi pia tutumie visukusuku kidogo. Lakini ile kitu ambayo mimi nataka kuambia, ambayo nyinyi mmetambua ndio mkaja kwa William Ruto, mumeelewa kwamba Kalonzo hakuna mahali anaenda. Nadhani mimi niwazungumzie kama jamii ya Wakamba. Mkiwa na mtu aki overstay ile fursa na nafasi yake ya kimaisha, anaathiri kizazi kinachokuja. You become counterproductive. Sasa nyinyi mwataka mufikirie pale wakati Ruto anaondoka kwa mapenzi ya Mungu 2032, ni kwa ajili ya Kalonzo ameizuia hiyo fursa na nafasi kwa muda mrefu. Ni jamii Mkamba gani atakuwa katika meza akiweza kupambana ama kuhesabika ama kutajika ama kuweza kuhesabika? Manake mimi najua wapwani watakuwa watatu wanne, wanasemekana ni huyu ama ni huyu ama ni huyu. Rift Valley itakuwa wengine watatu wanne. Huku upande wa Mount Kenya wako na Kindiki, upande ule sijui wako na nani. Lakini nyinyi mumeacha mtu mmoja amekaa muda mrefu. Kila election na wanawaambia sijui itakuwa election nyingine. Maanake nasikia kuna superstition kwamba yeye siku moja sijui aliweza kupambana na mamba sijui, kwa hivyo ana nguvu za uchawi sijui nini. Sasa mnaogopa mkimwona. Mimi nilimuona hakuna kitu ilifanyika, na nikamwambia mimi natoka Wiper naenda serikali. Kwa hivyo lazima tujipange, na hatusemi mkisema mnataka jamii ya Wakamba itambulike, haijamaanisha mnataka mwingine adhulumiwe. Mnataka tu nafasi yenu, ili tuje kama Kenya tujikae kwa pamoja, tuweze kupanga Kenya kwa pamoja. Kwa nini tunarudi tunafanya hivi? Mkoloni alileta ile sera mlipokuwa skuli mkisoma history, mule ambaye alileta sera ya divide and rule. Sera ya William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza ni unite and rule, kuregesha watu katika kiti kimoja. Na hapo hapo pia mumeona siku hizi rais amejitolea muhanga Afrika nzima na ulimwenguni. Tumejua sisi Waafrika ni jamii moja, tumegawanywa na mipaka ya wakoloni. Lazima tuwe na ushirikiano na Uganda na Tanzania na Sudan, South Sudan na Somalia na majirani wetu wengine, na tufike hata huko kusini, South Africa, magharibi amna mashariki, kwa Nigeria na kwingine kote. Maanake Mwafrika akishikana watatisha kiulimwengu. Sisi tuko na rasilimali ambazo mabeberu wa kisasa wanazipapia, na dola zetu za Afrika zimekaa zikiwa maskini. Ndio juzi rais akawaambia aidha waheshimu nchi ya 54 za Waafrika ama tujitoe katika muungano wa kiutaifa. Watoto wenu mwatie fikra na kasumba kwamba wao ni Waafrika, kwamba sisi ni Waafrika na hakuna ngozi yoyote itakayeweza kutudhulumu, na wao si hawako chini ya mtu kwa ajili ya rangi ya ngozi zao. Kwamba sisi pia ulimwenguni tuko na heshima, na sisi si wale wa zamani waliokuwa wakitudhulumu na wakitudhalilisha. Sisi sasa pia katika jamii zetu watu wamesoma, wako Wakamba wamesoma Harvard, wako Wakamba wamesoma Nairobi University, wako na mascientist katika kila jamii, na Waafrika wakubwa wakubwa waliobobea katika masala ya kitaaluma na masala mengine ya kiulimwengu. Kwa hivyo tuwe tushikane kama bara moja la Afrika. So mkiona nyinyi vision yetu, hatuwezi sisi tukajaribu kushikanisha Waafrika kwa pamoja wakati huku chini hatujaweza kujishikanisha katika jamii zetu ndogo ndogo.
Wazungu wameshikana wanajiita European Union. Sisi tunatengana, sijui nchi vidogo vidogo, kila mmoja alimana na hawana rasilimali, zinaendelea katika umaskini. Wacha mimi nitakwama hapo kwa haya masala yetu ya sera zetu za UDA. Kwa hiyo nataka mjue hamuji tu katika chama ambacho hakina maarifa. Mnakuja katika chama ambacho kimepanga awamu ya kwanza, kimepanga awamu ya pili, imepanga two term, two term, imepanga katika miaka 20, miaka 30, miaka 50. Ndio hii beta. Tupendue hali za kimaisha, watoto wenu pia waweze kutawala hii nchi, wawe na rasilimali kama wengine. Nayo tuimarishe hali zetu za afya, tuhakikishe kila mtoto amepata fursa ya kusoma na kupata ile elimu ambayo iko na daraja ya juu. Kwa hivyo mimi na wengine wote ambao tumeshirikiana ndani ya UDA ni kuhakikisha hayo maendeleo tumeweza kuyazingatia. Sisi niwaambia wale watu waliokuwa wametulemea, sisi si wale wa zamani. Kuna nyimbo moja ya Wakristo ya gospel yasema sisi ni wale ni wale tuliobarikiwa na Mungu. Mlifikiria nyinyi ndio miungu. Watu sasa wako, sisi ni wale, sio wale. Mlikuwa mkichukua wazee wetu mkiwatezesha ngoma, ati sijui nyinyi mnapenda sana pwani, mkenda muwekewe sengenya, ni sijui nini, watu wawakatishie. Unless sasa hivi ukitaka kukatishiwa, toa pesa. Lipa. Hakuna tena ile ujinga. Hakuna tena. Wakisema muwe wakali bwana. Wacheni hiyo tabia sijui oh, nyinyi watu wa kupenda watu sijui nini, alafu wengine wakali, mkikaa mkiondoka katika meza wanasema nyinyi hamjui hii Wakamba hii ni watu wa hivi hivi. Mimi najua, nimekuwa katika hizi siasa miaka mingi pia. Japokuwa sasa ndio naingia uzeeni, nilikuwa hapo kijana, it was a learning curve. Nimeona vile mambo inaenda. Na mimi kusema ukweli, na sisemi kwa ajili niko hapa, wale wanaonijua wajua mimi niko na roho ya imani na huruma sana na jamii ya Wakamba. Maana nilipokuwa Secretary General wa Wiper na nilipokuwa natafuta kiti cha uongozi ndani ya university, walioniunga mkono zaidi wakati huo na wakati wangu wa pili wa siasa ilikuwa ni jamii ya Wakamba. Na hakuna katika kama jamii hakuna Mkamba alinikosea mimi. Ni mtu mmoja alijikosea. Kwa kukaa kule sisi tuko ndani. Mimi nawaambia wewe Mary, si umekalia kiti kidogo cha commissioner. Msiwe wachoyo. Mimi hivi sasa mtu akija sisi tunasogea, tunamwambia kaa. Alafu mwanzo unaanza mwanzo unakaa katika paja la huyu mmoja, alafu unajilazimisha. Hii serikali haiwezi jaa. Songea mwenzako aingie. Tuingie huko, tulimane huko mpaka ikifika point hema imekuwa ndogo, tutajenga mpya. Lakini hakuna kutoka, tuingie humo ndani. Umeona vile kina Mbadi wameingia? Au kina Mbadi watatoka mwisho kwa hiyo hema. Hawezi toka. Watu walikuwa kila siku wako barabarani. Walikuwa kila siku wako maandamano. Siku hizi ukisikia maandamano unaisikia iko mahali fulani ya Kenya. Waweka sufuria kwa kichwa. Si unaona ndugu zetu wale wa Nyanza wanafanya nini? Wako wanaye analeta, siku juzi watu walipiga kelele ati hawataki nuclear plant kule Mombasa. Si Wandayi amepeleka Siaya? Si mnajua hivyo? Si ni mtu tu hao wanajiita wakereketwa. Wakaleta hamasa. Mjaluo mmoja akaambia, tell your people there is nothing wrong with nuclear power. Sasa wakachukua kule. Hapa kuna wakereketwa warongo wakaenda sijui nini. Sisi kwa nini serikali ya wazimu tutaweka nuclear plant iripuke? Ni ule ujinga tu wa watu wanajiita wakereketwa wengine. Hawana mwelekeo, wanapinga kwa ajili watu wanapinga. Wameipeleka huko. Mambo mingi unaangalia unaona wanapanga. Unaangalia Joe anapanga. Ukiangalia Wandayi anapanga.
Wamefurahi. Serikali, hata Junet tunaona siku hizi akiongea, hata sura imeng'ara. Unajua unaweza kuona ile sura iko na gloss. Sasa nyinyi wakati watu wameingia humo ndani, nyinyi mbona mnakaa kwa barabara bwana? Na mimi nimeshukuru sana mmekuja hapa ndani. Na nyinyi ndio wale mlitangulia, wenzenu pia watakuja. Tunataka hii wakati hii election mfunge hii, tuingie zote ndani ya UDA. Hata nimeomba wenzetu wako katika vyama vingine lakini wanaunga William Ruto mkono. Hichi chama cha UDA fikra yake na mipangilio yake ni kudumu kwa miaka mingi. Chama kimoja cha Wiper kitakupa kidogo, kitakupa viti vinne vitano. Wewe kila siku utakuwa ukirudi Ukambani useme tumeonewa, tumetolewa, tumefanyiwa hivi. Lakini ukikaa ndani ya hili chama laitwa UDA, hapo hapo si unanipata mimi? Hapo hapo si unampata Aaron Cheruiyot? Si hapo ndio yuko Kindiki? Si hapo ndio yuko Kimani? Si hapo ndio yuko Cecily? Si hapo ndio yuko Kawaya? Si hapo ndio wako viongozi kama kina Nyakundi na Osoro? Si hapo ndio wanakaa chini wanasema huyu anatosha, tumpe huyu. Utaenda kusema ati na chama chako ati kama vile watu wanamwambia Matiang'i ati enda kafunge kawaeke wanaitwaje Wakisii kwa kikapu, alafu ati uje uongee. Sisi tunasema kikapu ni kimoja. Ingia ndani ya kikapu wewe mwenyewe, alafu ujipange ndani ya hicho kikapu. Kwa hayo mengi, nimepata maombi kama matatu. Ushirika, partnership is guaranteed. Mulili, hakikisha partnership yetu na jamii ya Wakamba ndani ya Nairobi na Kenya nzima ni ya kudumu na ya karibu. Hata huyu special advisor yangu kutoka Tharaka Nithi, wajua inasemekana nyinyi wa Tharaka mmekaribiana sana na Wakamba. Kila siku ananikumbusha bibi yake ni Mkamba. So hata mambo ya Wakamba yamekuwa streamlined ndani ya ofisi ya SG. Haezi andika. Wajua ukiwa na bibi usidanganywe na wanaume. Ukiwa na bibi maoni yake ni makali sana. Unasikiza, unasema hii jamii yao lazima niipange hapa. Haya mambo yao lazima tuyaangalie hapa. Haya tuko yeye na so tuwaeke, tuwe na programs that are structured. Azma yako na kutakia heri Patrick Musili. Na ukweli wetu tulikuambia ujitenge ili umwachie Sachs. Lakini hakuna shida, wewe pia ukitaka tutafanya nomination free and fair. Kwa hivyo kama yeye apite nomination, nyinyi mjiandikishe ndani ya UDA. Haya, kutambulika, recognition. Hichi chama founder member chairman ni Johnson Muthama. Na mimi namshukuru sana, ni mzee wa heshima na hekima. Yeye ndo alituleta wengi wetu ndani ya hii UDA. Wako vijana kina Kawaya, wako viongozi kina Mbai, wako viongozi kina Katile, wako viongozi kina Mary Mutinga, na sasa wengine wingi mpaka huyu Mulili. Mulili ni kiongozi, japokuwa anashirikia mambo ya pesa, fedha, lakini Mulili ni kiongozi. Na yeye nimemwambia vile nyinyi mmeambiwa mambo ya Kariobangi North, mimi nimemwambia yeye pia deliver Mumbini North. Iko by election huko Machakos. Kwa hivyo siku nyingine shika mmoja wawili, nenda nao mfanye hiyo campaign. Sisi hatuwezi kushindwa na watermelon. Kwa hivyo sisi tukienda hapo twende tujaribu, tufanye hiyo nini? Hiyo by election. Na sisi tumefanya ushirika na ODM. Tumewaachia viti vingine na wao wamesema pia wasimamishi viti vingine. Sisi tunasimamisha Baringo Senate, tumesimamisha Mbeere North, tumesimamisha Banisa na katika uwaniaji wa bunge, na pia tumesimamisha Malava. Wao tumewaachia wasimamishe Unguja, tumewaachia wasimamishe Kasipul na tumewaachia wasimamishe Magarini, ili kuhakikisha zile nguvu zetu tunaziweka hapo mbeleni. Maana ukitumia risasi sasa Baadaye pia umemaliza nguvu zako fulani. Kwa hivyo huko mbele tutaweza kuwa. So kwa hivyo sisi tunawatambua zaidi. Na katika hiyo nitafikisha salamu zenu kwa mapenzi ya Mungu kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, na pia nitafikisha hizo salamu kwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Mimi na naibu wa rais tumetoka mbali sana. Unajua saa nyingine hii mambo ya power ni yule mtu umekuwa naye karibu na wewe. Ukiweka mtu wa mbali sana pia unaanza mtu nimekuwa naye high school, nikakuwa naye university, tukakuwa class moja, tukatoka hapo tukafanya kazi pamoja, tukafanya kwa Ministry of Justice, yeye akiwa secretary wa cohesion, mimi nikiwa commissioner. Tukatoka hapo tukawa maseneta pamoja, tukaja UDA pamoja, yeye ni deputy president, mimi ni SG, mimi nitaweza sisi ni kuendelea na kuendelea. Tutaretire labda pamoja akishamaliza pia yeye wakati wake. So hayo ndio yale yako. So nitafikisha pia salamu zake, pia yeye ni muhitaji. Na nataka tumshikilie mkono hapo baada ya William Ruto kuondoka. Na kwa hivyo hiyo ya mwisho ni mambo ya UDA programs. Kuna zile za kupangwa na kuna zile za kujipa. So tujipange. Mimi nitamuhimiza Mulili na Mutinga na huyu Katile wapange, nyingine na nyingine tutajumuika zile mtajipanga. Kwa hivyo sisi tushirikiane, tuseme tutakuwa na mkutano mmoja, mbili na kadhalika. Lakini nimeshukuru sana Patrick kuniambia kwamba atajihusisha kikamilifu katika, na watawahusisha kikamilifu, na sisi tutamtilia msukumo katika masala ya Kariobangi North by election. Na mwisho kumalizia kabisa, unajua mimi lazima niwe na kitabu. Network yangu inajipanga na kitabu. Lakini sasa nishaweka kitabu kando, kama zamani marehemu Moi akishaweka kitabu, akishaweka speech. Ya mwisho ni hayo nimewaambia. Wale waliopata wamepata, wale labda hawajapata tutajaribu tung'ang'ane wapate. Lakini siasa ama uchaguzi umebakisha less than 2 years. Mimi usikia sikia watu wa pwani wamesema wametoka kwa hesabu kwa muda mrefu sana. Sasa hii wanajipanga. Wanajipanga kuingia humu ndani na kuchukua fursa na kuweka mzizi na msingi. Hata nyinyi wakati tunaangalia interim tutafanya namna gani, mkae chini pia mjipange. Impact yenu sio ile kazi zile ama wale walishiriki katika elections zilizopita. Hata mimi nilishiriki, nikabahatika kidogo niko hapa. Lakini kila siku mimi niko na shikio pale Mombasa. Maana najua nikipata ile mwanzo nitafungua, niko na maarifa. Na ni ile experience nimepata utaaluma hapa utanisaidia kuleta networks zaidi ndani ya Mombasa. Na ile ni jiji la pili kubwa katika Kenya, na yako mipangilio mengi yamefanyika huko. Kwa hivyo tukae chini na sisi pia, kuna watu wanatupangia katika restaurants, na sisi tujipange. Wanapanga vipi kurudi katika madaraka ili waturudishe pale tulipokuwa, na sisi lazima tuhakikishe tumewapeleka retirement. Na yale matokeo yatakayokuwa katika uchaguzi wa 2027 ndio pia itahakikisha ile meza mtakayokaa na ile sauti katika meza. Kwa hivyo ile issue ni kuhakikisha hata nyinyi mumepiga hesabu. Hesabu ya mzee wetu Kalonzo ni ya kupotea. Hesabu ya William Ruto ni ya hakika. Kama hakuweza kumtoa, walishikana rais wa taifa wakati huo na kitu inaitwa state power, and the most powerful opposition leader of our time akawa hapo hapo ndani, hapo hapo akawa yuko Kalonzo Musyoka, hapo hapo sijui akawa huyu jamaa anaitwa Eugene, ambayo sifa yake ni kwamba alirithi kutoka ndugu yake, na watu kama hao Na kuweza kushinda hii network yetu ya vijana ikiongozwa na William Ruto, sasa hii yani wacha tu, yani sisi, yani Kalonzo, Eugene, Martha Karua, Riggy G, ai hata hii nchi saa nyingine tunajidharau sana. Hii, yani hati Riggy G nimemsikia jana akisema ati wameshikana au watu hawezi kusaliti nchi, au walisaliti nchi kitambo. Martha Karua ile kiburi yake na arrogance alipokuwa minister wa water alafu wa justice will never be seen again in this country. Aka subvert election ya 2202, akajaribu kuhakikisha amescam ile Kofi Annan talks, akajaribu kuharibu majadiliano ya katiba, akajaribu kila kitu, Wakenya wakampeleka nyumbani. Baada ya kwenda nyumbani, alipotaka urais akashindwa na yule Abdi Dida, hiyo mkumbuka yule Abdul Dida, akamshinda. Sasa amekwenda ile kitu inaitwa redemption, amejitafuta tena upya, ametubu. Ati sasa siku hizi ni reformer na chama chake cha Liberation. Wewe mwanzo jiliberate wewe mwenyewe akilini bwana. Liberate yourself from mental slavery. Eh? Yani hii election hii ndio sure bet. Muingie ndani, mkae humo ndani, mnaona hii nyumba. Si inakaa kama ruling party. Mkae hapa, tunatafuta ofisi nyingine ambayo tunaweza kujumuika na wengi, na kama vile mlini request, tutahakikisha tumepanga hiyo mkutano na sisi, na tutaweka hiyo hema hapo ya hiyo Wakamba 10,000 ndani ya Nairobi, mkuje muongeleshe. Tuhakikishe pia rais amepata fursa ya waone, alafu mjipange. Yeah, sometimes kama watu hawezi wanajaribu kuwapanga, na nyinyi mnajipanga. Kwa hayo mengi, mimi nawatakia heri. Asanteni sana kwa kuja hapa na Mungu awabariki.
Thank you, SG. Nimeona tumefika mwisho. Before tu.